Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika channel ya DIMMO TV. Channel hii imekuwa kipaumbele sana katika kuwaleteni madarasa yanayohusu masuala ya tiba za asili. Mimi binafsi nakusihi sana, kama ni mshiriki wa mara ya kwanza katika channel hii, basi chukua fursa hii ya wewe kusubscribe ili uweze kupata notification itakayokuwa ikikupa taarifa iwapo tutakapokuwa tukiupload video mpya, basi ukapatiwa ujumbe. Na kama vile vile ni mshiriki hodari sana katika channel yetu hii, basi pia nakusihi usisahau kulike video zangu, usisahau kucomment pamoja na kushare, bi maana kusambaza video hizi katika magroups mbalimbali ili tuweze kupata jumuiya kubwa nayo itakayoweza kujifunza masuala ya tiba za asili. Video yetu ya leo nitatoa ufafanuzi juu ya matumizi ya dawa za asili, kwa sababu hichi kipengele naona watu wengi sana kinatusumbua na kinatutatiza, na kuna kipindi pia tunarahisisha tiba zetu hizi za asili. Yaani tiba za asili tunazichukulia kama vile ni kitu cha mzaha mzaha, hatuchukulii serious kama tiba zilivyokuwa zingine. Mfano, ukienda hospitali, daktari akakwambia nitakupa mapumziko ya kukaa hapa katika tuseme bed rest, nitakupa mapumziko ya kulala katika kitanda hichi cha wagonjwa ndani ya wiki mbili au mwezi. Hakuna mtu ambaye anakuwa anapinga, na lazima ufuate taratibu zile ambazo daktari wako anakuwa amekupa maelekezo. Lakini sisi binafsi katika upande wa tiba za asili tunavuruga taratibu sisi wenyewe, hususan wateja. Tunakuwa tunavuruga sana. Unaweza kupangiwa labda dawa labda ioge kwa muda wa wiki moja. Mtu ana doubt kwamba inakuwaje nioge kwa muda wa wiki moja. Cha kujiuliza ni hiki, kama wewe utakuwa unapingana na swala la kuoga dawa wiki moja, uzito unatokana wapi? Ikiwa kila siku lazima uoge maji yako na sabuni kwa ajili ya kuondosha jasho, yaani lazima uoge. Sawa, kikawaida kwamba asubuhi tunapoamka, hususan katika kama miji yetu hii ya Dar es Salaam, lazima tuoge. Sawa, panapofika jioni, unapotaka kulala usiku, lazima uoge. Unashindwaje kuchukua dawa yako ukaambatanisha na kule kuoga kwako unapokuwa ukioga kwa maji na sabuni? Uzito unatokana na nini? Lakini wengi hili swala tunalichukulia rahisi. Ndiyo maana sababu kubwa maradhi mengi, matatizo mengi hayatuishi katika miili yetu kwa sababu ya kurahisisha tiba. Imefikia hatua pia hata baadhi ya waganga, sisi ambao tunafanya shughuli hizi za tiba, tunarahisisha vile vile. Utasikia mtu anakuambia ndani ya siku moja mafanikio utayapata. Ikiwa wewe hapo muda huo labda una mazonge makubwa yaliyokuandama, umerogwa, uchawi, kwa sababu mchawi anaweza akamuua mtoto wake na huyo mtoto akamla nyama, na hiyo nyama ikakutengeneza wewe ukafungwa kifungo cha kichawi. Lakini muda huo huo unaenda kwenda kwa mganga, anakuambia kwamba ndani ya siku moja mafanikio utayaona. Sio tumeelewana? Ikiwa mchawi amechukua labda kipindi cha mwezi mzima, miezi miwili mitatu, anakutengeneza wewe uwe msukule, anakutengeneza wewe uingie katika kifungo cha majini, anakutengeneza wewe uingie katika kifungo cha kichawi. Iweje tiba yako iwe ni ndani ya masaa machache ukapata mafanikio? Wengi tunakuwa tunaongopeana, tusifichane. Mafanikio ya mtu katika tiba huwa hayaji kwa kipindi kichache sana, bimaana kwa siku moja au masaa. Hata kama utakuwa ndio una karama, utakuwa na kipawa kikubwa, lakini Mwenyezi Mungu huwa anapenda kuombwa mara kwa mara. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kwa tiba zetu, tuzichukue kwa muda mrefu, kwa sababu tunakuwa tuna mazonge makubwa. Kwa haya mazonge makubwa nayo yanahitaji yapate nafasi kubwa ya masiku katika swala la kutibia. Tusichukue tu muda mchache sana kwamba tiba yangu mimi itakuwa imekwisha. Sikatai kwamba tiba ya siku moja haiwezi kutoa majibu, sikatai, inawezekana. Lakini ili unogeshe zaidi tiba yako ipate kufanikiwa kwa uzuri zaidi, basi tuongeze masiku ya utibiaji. Umeelewa? Hasa kwa nyinyi wateja. Kwa kama wewe ni mteja ambaye umeenda kwa mtaalamu, hakikisha tiba yako inachukua hata wiki nzima, kila siku unafanya tiba. Kwa sababu katika kila siku unapokuwa unaenda kwa mtaalamu au kwa mganga, anakufanyia vitu vipya, atakupa dawa mpya, atakupa njia nyingine ambayo hukuifanya jana, leo utaifanya. Kwa hiyo utajikuta unatengeneza mambo yako kwa uzuri na upana zaidi, ambao mafanikio yake yatakuja kukaa kwa muda mrefu.
Ndio wale ambao tukifanya tiba ya siku moja tukamaliza, utaona matokeo ya muda mchache, na baada ya hapo mambo yanarudi pale pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu kazi yako haijafungamana kwa uzuri katika utibiaji. Hili ni somo ambalo nilipenda mimi nije kuwasihi sana nyinyi wateja ambao mnaoenda kwa mganga au mnaotujia sisi matabibu kwa ajili ya kuweza kutatua matatizo yenu mbalimbali. Sijui tumeelewana? Sasa urahisi wake tunakujaje? Unapokuwa unatoa maelekezo katika swala la dawa la kuoga, wengi tunachukulia kwamba yani mimi nioge karibuni wiki mbili, wiki tatu niko natumia hii dawa. Sijui tumeelewana? Yani tunaingiwa na ile hali ya mtu kuwa mvivu. Yani tunaingia na ile hali ya mtu kuwa nini? Kuwa na ule uvivu wa utumiaji wa dawa au wa tiba ya muda mrefu. Sasa tusiingiwe uvivu. Unapopata uvivu ndipo unapotoa nafasi ya kile kinachokusumbua katika mwili wako kizidi kukushambulia. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii ya wewe ambaye unaichukua urahisi wa tiba, tuchukue nafasi hii kwa kujifunza kwamba tutumie dawa pasipo kurahisisha. Yaani tusirahisishe tiba. Kwa kama ukipewa maelekezo, dawa hii ioge wiki nzima, dawa hii ioge mwezi mzima, basi fatiza hivyo hivyo. Kwa sababu hakuna kinachokuzuia wewe katika utumiaji, kwa sababu kila siku unaingia bafuni unakoga kwa kuondosha jasho. Kwa hiyo huwezi kushindwa kuambatanisha pale unapokuwa unahitajia kuoga jasho lako kwa maji na sabuni, ukachukua kifaa chako cha dawa, ukachanganya, ukaenda ukaoga bafuni. Na nisikufiche, dawa hazina ukomo, hususan katika dawa za asili. Hazina ukomo katika matibabu. So sawasawa na dawa za kizungu. Dawa za kienyeji hazina ukomo, kwa sababu kila siku unaandamwa na maadui. Kila uchao, kila panapokucha unaandamwa na maadui. Ukitoa tu mguu wako nyumbani kwako ukaenda kwenye mizunguko, fahamu kwamba unatoka na majini wabaya, unatoka na mashetani wabaya, unatoka na uchawi, utaandamwa na vijicho huko njiani, utakutana na wachawi. Kwa kila unapokuwa ukizunguka, ufahamu ubaya umekuzunguka. Kila unapokuwa ukitembea, fahamu kwamba ubaya umekuzunguka. Sasa iweje kwamba wewe uweke ukomo katika swala la tiba? Usiweke ukomo. Tena mimi kwa pendekezo langu nasema kwamba hakikisha unatumia dawa muda wote wa maisha yako. Hata kama utakuwa unapitisha labda katika mwezi ukasema wiki hii siwezi kutumia, basi wiki inayofuata hakikisha kwamba unaitumia. Labda wiki nyingine tena mimi sintoitumia hii. Wiki inayofuata unahakikisha unatumia. Hata kama hutashindwa labda kwa mfululizo wa kila siku, lakini hakikisha mara kwa mara unatumia dawa. Aidha iwe ni ya kunywa, aidha iwe ni ya kuoga, aidha iwe ni ya kupaka, aidha iwe ni ya kujifusha. Hakikisha unafanya hivyo ili upate matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa sababu hii changamoto mimi binafsi inanikuta sana. Unampa dawa mtu, bwana hii dawa utaitumia wiki moja. Unakutana ametumia siku tatu, siku zingine itikashindwa. Kwa nini ushindwe? Na kwa nini turahisishe tiba za asili? Umeelewa vizuri? Kesho kesho kutwa anakuja kukuambia wewe tapeli. Kesho kesho kutwa anakuambia wewe muongo. Kesho kesho kutwa anakuambia hii dawa yako haifanyi kazi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hajafuata misingi na kanuni ya utumiaji wa dawa. Kila kitu kinakuwa kina utaratibu wake, kinakuwa kina formula yake, kinakuwa kina misingi yake. Kwa hiyo tujitahidi misingi ya utumiaji wa dawa za asili tuizingatie ipasavyo kama watabibu wetu wanavyotushauri au wanavyotuambia juu ya matumizi ya dawa. Tusirahisishe dawa, tusirahisishe tiba katika kujitibia matatizo yetu yanayotusumbua katika miili. Tusirahisishe haya mambo. Kwa tuzingatie kwa umakini sana juu ya utumiaji wa dawa za asili. Sio tumeelewana vizuri? Kwa kama ni wiki nzima pambana, kama ni mwezi mzima pambana, kama ni mwaka mzima oga dawa usichoke. Na kama ni kufata visomo vya dua, basi hakikisha unatafuta hata mwalimu wako, ustadhi wako anakufanyia kisomo kila siku. Kwa sababu huyo mchawi huyo halali. Hakuna mchawi anayepita usiku bila kwenda kuanga. Hayupo. Kila siku lazima aingie kwenye kikao cha kichawi. Lazima aingie katika kamati ya wachawi. Kila siku panapoingia usiku lazima mchawi atoke aende kuanga. Na anapoenda kuanga, ina maana kuna mikakati anakuandalia wewe ya kila siku. Sasa kwa nini wewe upate fursa ya kuachia mwili wako pasipo kutumia dawa? Urelax tu, umeelewa? Ikiwa huku kuna kamati na kuundia zongo, kuna kamati na kuundia zengwe kubwa la wewe kukufanyia uchawi. Kwa hiyo usitoe nafasi ya wewe katika mwili wako kutoitumia dawa. Usitoe nafasi hiyo. Hakikisha mwili wako unatumia dawa kila siku. Huu ni usia kutoka kwangu mimi, kwa sababu ninapenda mafanikio ya watu. Ninapenda watu wafanikiwe. Ndio maana nimejitolea katika chaneli yangu hii Ninaeleza vitu vingi sana vinavyohusiana na masuala ya tiba za asili. Sawa, hakikisha kwamba dawa zetu za asili tuzitumie kwa wakati na tusizirahisishe. Nachukua fursa hii ya kuweza kukaribisha katika group la WhatsApp ambalo huko tutajadili mambo mbalimbali na utapata kujifunza siri mbalimbali za tiba za asili za mitishamba pamoja na kitabu. Ila mchango wetu ni thamani ya pesa ya Kitanzania shilingi 20,000. Kwa tuma namba yako ya simu na tuma pia na 20,000, alafu utaungwa katika hilo group la WhatsApp la DIMMO TV. Huko sasa tutapata madarasa mengine, sawa, na tutakuwa tunajadiliana vitu mbalimbali. Vile vile pia kama utakuwa unahitaji visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi waweza ukafika ofisini kwangu Tegeta jijini Dar es Salaam au dukani Tegeta jijini Dar es Salaam ukajipatia mahitaji, au ukafika Kilingeni kwangu kwa ajili ya kupatiwa tiba sahihi kutoka kwa Maalim Kombo. Kwa kama utakuwa unahitaji mawasiliano, basi mawasiliano yangu yapo katika sehemu ya description hapo chini na katika skrini namba zangu hapo zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.